Yes, mtazamaji wa Ben TV Media pamoja na mfalme wa soka, nipo na Friji Bovu, moja ya waandishi wa habari katika upande mzima wa michezo, lakini pia ni mchambuzi wa masuala haya ya michezo. Mchezo wa nusu fainali umeweza kutamatika dhidi ya EF pamoja na Dar es Salaam Yanga Africa. Bwana, bonge moja la game ambao tunaenda kulichambua hapa. Kubwa tu usisahau kusubscribe kwa sababu utakuwa miongoni mwa watu ambao utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kupata habari zetu za michezo pamoja na burudani. Bwana David Pasco Friji Bovu, what a game, what a performance kwa kila wachezaji. EF wameonyesha sasa kwamba wao sio tawi la Yanga kama watu ambavyo wanadhani. Kwa unyugu bwana, katika ile bango lake bwana ameandika kwamba Mwigulu pamoja na Nchemba. Watu maneno, watu waogopi
Mwigulu alafu yeah, of course mimi ni miongoni mwa watu ambao na waheshimu sana. Waziri wa fedha na mheshimu sana na mkubali sana Daktari Mwigulu Nchemba kwa sababu ameleta mapinduzi kwenye masuala ya soka. Unajua amesaidia Yanga, ashaisaidia pia Simba anasema. Ashai kumpeleka, yes of course.
kabisa, yeah.
Ashapeleka wachezaji Simba pia. Na alishai kusema kwamba yeye anataka awe makamu wa rais wa Mo.
Watu walijua anatania sio
Alimwambia bwana, mimi nilikuwa nataka niwe makamu wako wa rais tusaidiane hapa. Kwa hiyo ni mtu fulani ambaye anapenda michezo.
hiyo Yanga hii
Yaani yeye anapenda sana michezo na michezo. Kwa hiyo ukiona anapambana na Singida yake, ameanza na Singida United ikashuka, ikaja Singida Big Stars, baadaye ikawa Fountain Gate. Sasa hivi amepambana, EF imeingia pale. Unajua EF alikuwa vizuri sana Mbarali pale, Ubaruku. Yanga kila akitia mguu anapigwa pale. Kwa hiyo amevuta EF, sio kwamba yeye amevuta, kwa kushirikiana watu wa mpira wamepeleka EF pale Singida. Na leo umeona namna ambavyo EF amewapa game tough Young Africans. Unajua katika siku zote EF amecheza na Yanga. Hii ya leo ni babu kubwa. Yaani nimeshuhudia mechi za ligi kuu ambazo Yanga amefungwa na EF pale Mbarali, mechi mbili ambazo amepigwa Yanga Afrika hazijawahi kuwa tough kama hii ya leo. Unajua mechi ya leo Yanga walikuwa wao wenyewe wanaomba muda ufike tu, yani mpira uishe.
wakubali
Wamechoka vibaya kwa sababu wamekamatwa kila idara. Ukiangalia katikati ya uwanja, Duke Abuya amewavuruga vibaya sana. Morris Chuku amewakamata sana leo. Azikia alikuwa atembei. Yaani katika siku ambazo zinaweza kuwa ziko mbaya kwa wachezaji wa Yanga ni pamoja na Azikia. Leo amekutana na siku mbaya kazini. Hakuwa kwenye ubora wake kusema kweli, na hatujaona makeke yake. Azizi alikuwa na uwezo wa kukokota, kutembea karibia mita takriban 5, anaondoka na watu, kashikashi nyingi, kupiga, kujaribu ku attempt. Leo ameshindwa. Kwa nini? Wametia viungo, alafu nyuma kuna mwamba mmoja anaitwa Tanim. Yule ni beki ambaye anacheza Super Eagles ya Nigeria, timu ya taifa ya Nigeria, Super Eagles ya Nigeria. Watu ambao wamefanya makubwa sana michuano ya AFCON msimu huu. Wameenda hadi finali, sio? Anacheza timu ya taifa ya Super Eagles. So wametengeneza kikosi ambacho kina mseto wa wachezaji wakubwa wenye profile kubwa kimataifa. Kwa hiyo hakika EF inaweza ikaleta mapinduzi makubwa sana hapo baadaye kama endapo watastiki kwenye mipango yao na kuacha siasa za Simba na Yanga. Wakiingia kwenye siasa za Simba na Yanga watapotea kwa haraka sana. Lakini kama watakuja na mipango yao thabiti kama ambavyo leo tumejaribu kuona kitu cha tofauti, tunaweza tukaona wako mbali sana. Unajua wengi walikuwa wanazungumza kwamba EF sio ile ya zamani. Ile EF ya zamani ilikuwa kidogo inamkazia Yanga Afrika kwa sababu ilikuwa kule Mbeya Ubaruku kule Mbarali kwenye mashamba ya mpunga kule. Lakini kwa sasa hivi kwa sababu imeenda kwa miongoni mwa wanachama wakubwa kabisa wabobevu wa Yanga Afrika Mwigulu Nchemba, basi watu wengi walikuwa wanaamini kwamba huenda EF wakalegezea Yanga, wakawapa Yanga game fulani laini ili Yanga asogee katika hatua ya fainali akakutana na Azam kiurahisi. Lakini EF ameenda kumuuliza maswali magumu sana leo Yanga. Dakika zote 90 za mchezo EF walikuwa na uwezo wa kushinda hii mechi, lakini walikuwa wanakosa mtu wa kuamua kwa sababu walikuwa na Elvis Rupia ambaye leo kwangu mimi pia kama ambavyo Azikia hakuwa kwenye game, pia Elvis Rupia hakuwa katika mchezo kwa sababu amekuwa hana hiyo confidence, lakini pia hajapiga attempt za maana, na yeye mwenyewe pia amekuwa na mambo mengi sana uwanjani tofauti kabisa na striker anavyokuwa. Lakini Maruf Chakei miongoni mwa wachezaji hatari sana, lakini pia leo hakuwa kazini kwa sababu amejaribu kupambana, lakini mwisho wa siku akawa anageuka kurusha mipira iliyotoka through in, lakini sio yule ambaye tumezoea akiwa katikati ya uwanja, namna ambavyo anavuruga watu. Maruf Chakei waliopiga kazi sana kupa itakusaidia mbele ya safari ni Morris Chuku pamoja na Duke Abuya.
ambaye nasikia mmoja wapo Simba anamtaka.
Kati ya hao watatu, kati ya hao wawili hapana, hajatajwa. Anaotajwa ni Maruf Tchakei. Tchakei ndo anatajwa Simba, na Simba ameshawasilisha ofa yao kwamba inapofika msimu unamalizika basi wanamchukua Maruf Tchakei, na ndio maana pia hajataka hata kuumia. Unajua, unapofika mwisho wa msimu mchezaji pia una mipango yako, sio? Hii mechi ya leo ilikuwa tough sana. Mchezaji ambaye ana mipango ya kupata kandarasi sehemu kubwa huwa hataki kutoneshwa au kuumia, kwa sababu anajua nikiumia tu sasa hivi mechi zenyewe za mwisho mwisho hizi sina maisha, kama Inonga alivyojivunja mechi dhidi ya Yanga, sio? Kwa hiyo unaangalia namna ambavyo leo EF waliingia kwa mipango sana. Joash Achieng Onyango watu wanasema ni mzee, yule mwamba bado anaendelea kuonyesha kwamba yeye bado ana vitu vingi sana vya kufanya, na bado anaonyesha kwamba Simba walifanya makosa kumwacha Joash Onyango katika kikosi chao akampeleka kwa mkopo EF.
Kutoa kazi.
Unajua Onyango alipelekwa kwa mkopo, sio kwamba aliuzwa. Kwa hiyo mimi kwa hiki ambacho anakifanya Onyango day after day, yani kila siku anakuprove wrong kwamba wewe unamchukulia poa, lakini akiingia uwanjani Joash Achieng Onyango anabadilika, ana energy ya kutosha, commanding defender, piga long range, kata mirija kweli kweli. Amewafanya leo Yanga Afrika wasiwe huru, na nasema Onyango ameongezeka maradufu alivyoenda EF tofauti na Simba. Unajua ukiwa Simba unacheza pia kwa mazoea, sio kwamba kifadha, sijui star na nini, lakini ameenda kule EF, mwamba ameenda kufanya mazoezi sana. Leo alikuwa apitwi, tulikuwa tunaona Azikia alikuwa na uwezo wa kumpita. Joash Achieng Onyango anaweza kampita, akampindua, akafanya anavyotaka. Tunajua Max Nzengeli kasi yake alivyokuwa anamvuruga Joash Achieng Onyango, sio? Lakini hajawahi kukutana naye kwa sababu yeye ndo ameingia msimu huu. Haya, Pacome Zouzoua wote wamemezwa na Joash Achieng Onyango. So to me, wachezaji wa EF wameenda kuimprove sana kwenye uwanja wa mazoezi, lakini pia Maxime amewasoma sana Young Africans, amewafahamu na leo game plan yake imefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu wachezaji aliowatumia wote wamemlipa, tofauti na Young Africans wachezaji wao walivyoingia, wao waliamini kwamba wanaenda kuimaliza mechi, lakini wamekutana na watu ambao unpredictable kabisa, hawajatarajia kama wangekutana na kitu kigumu namna hiyo. So Onyango mimi naona ana nafasi ya kurudi Simba. Simba hawana muda wa kupoteza kutafuta beki wa kimataifa sijui wapi huko. Ni ngumu sana kumpata beki kipindi hiki, na kumwacha Onyango aendelee kucheza na mashamba kule Alizeti kule Singida sasa hivi, na ana ubora mkubwa namna dhidi ya Yanga Afrika. Amewatoa jasho. Yaani Onyango amewatoa jasho Yanga Afrika. No doubt kwa mtu aliyoangalia mpira vizuri, mimi kwangu mimi naweza kusema Onyango kama rate ya 10 kwa 10, Onyango nampa 9 ya 10 leo.
Matukio mengi sana yametokea uwanjani. Tukio la kustajabisha ni Farid Mussa kuingia halafu tena kutoka.
Yes.
Hii inaleta picha gani?
That's how big coaches has to be. Yani kocha mkubwa siku zote anatakiwa kuwa na maamuzi ya vile. To me, I salute Master Gamondi. Yani I salute Master Gamondi kwa hiki ambacho alikifanya, kwa sababu kocha yeye ndo anaangalia mchezo. Unajua kocha yuko kwenye demarcation zone, ana uface mchezo. Ule uwanja ana uface, anautazama. Anaangalia mchezaji gani ana perform kile ambacho amemwelekeza. Sababu mchezaji unapokuwa sub, wewe ndio unausoma mchezo dakika zote, kitu gani ambacho kimemiss pale. Unapopewa nafasi it means kwamba wewe unaenda kusahihisha makosa kuleta matokeo. Lakini mchezaji ukiingia bado ukawa unaenda kuwa mzigo na unashindwa kufanya vile vitu ambavyo kocha alikuwa anataka, you must be fired. Yani lazima utolewe kwa sababu hauonyeshi. Amepata nafasi ya wazi Farid Mussa. Nakumbuka ilikuwa dakika za jioni, yani ndo wanaingia extra time. Yeye na kipa bwana mdogo alishaacha engo kabisa. Alishaacha engo kabisa goalkeeper wa timu ya EF. Mwamba amepaisha. Ilikuwa ni kukill game, yani ilikuwa ni muda wa kumaliza tu mchezo. Lakini Farid Malik Musa akapaisha. After there dakika 5 baadaye akatolewa. Ndio ujue makocha wenye hasira na makocha ambao wana mikakati.
Hii sasa huoni kama inaleta picha mbaya sasa hata kwa wachezaji?
Haileti picha mbaya kwa sababu kocha ameangalia dakika zinaenda lala salama. Tumemuingiza mchezaji ambaye hatusaidii kushambulia, anaenda lakini bado hatupi end product haiwi nzuri, sio? Hakabi. Bado amepwaya, anacheza kwa tension na pressure kubwa. Ikabidi ampunguze, akamtia Bakari Nondo Mwamnyeto kwa ajili ya kwenda kuimarisha safu ya ulinzi, kwa sababu lazima ilibidi Yanga sasa wakomai kuzuia, kwa sababu unapokuwa unacheza na EF alafu dakika za jioni EF wako vizuri, nyie mmeshakata wese. Yaani Yanga walikuwa wamekata wese, EF hawa hapa. Kama unakumbuka Yanga walivyowapa game tough Mamelodi Sundowns, ndo leo Yanga walivyopewa Game tough na Ihefu kwa sababu Mamelodi Sundowns wachezaji wao kama Khuliso Mudau ambao ni mbavu kunesa mbavu kudunda, accelerator yule beki hatari, alikaa uwanjani karibia dakika 3 hadi 5, amechoka, anaemea juu juu, anaemea mipira.
Tarajia.
Sijui unanielewa. Khuliso Mudau amepewa shughuli nzito kweli kweli na wanaume wa kazi. Sijui unanielewa. Sasa leo Yanga wamepewa kazi na Ihefu mpaka wamelala uwanjani. Mara ya mwisho umewahi kuona lini Yanga wamelala uwanjani?
Soka anacheka mazuri wewe. Leo Yanga kwa game. Kiukweli.
Wewe umewahi kuona Yanga wamelala uwanjani?
Hoi.
Yanga washawahi kucheza na Simba, lakini Yanga hawajawahi kulala.
Kama atavua viatu leo sijui.
Yanga walicheza na Coastal Union, nakumbuka kwenye hiyo fainali ilikuwa ni fainali.
Finali leo wewe.
Sopo akapiga hat-trick. Yanga hawajalala uwanjani kwa sababu walienda dakika extra time wakaenda kwenye mkwaju wa penalty na vitu kama hivyo. Lakini leo Yanga dakika ya 70 tu hali mbaya. Kwa sababu Ihefu wako na energy ya kutosha, wako na organization ya maana kabisa, wako superb, alafu wanacheza as a team.
Udadadeki.
Oya, Yanga walichoka. Nimeangalia Yao Kouassi for the first time, Yao Kouassi amekaa chini anavua viatu. Kwamba wanaume leo wamewapa kazi yao.
Jeshi.
Jeshi kachoshwa, Aziz Ki kachoka, alikuwa na game mbaya, lakini mimi nampongeza kocha Gamondi kumtoa Faridi Musa akamuingiza Bakari Nondo Mwamnyeto kwa ajili ya kuhakikisha anazuia, si ndio? Kwa hiyo ni makocha wakubwa wanakuwa hivyo. Kocha ambaye anajiamini anatakiwa kufanya mambo. Hutaki kulea wachezaji. Yaani ukiona mchezaji wako anazingua, there is no time to waste. Unamtoa, tia mtu ambaye anakuja kufulfill objectives zako ambazo unazihitaji, mnafanikiwa. Amefanikiwa kuweza kuziba pale na mwisho wa siku Yanga ameondoka na ushindi. Lakini kingine najaribu kuangalia namna ambavyo kocha amekuwa na akili nyingi. Makocha wakubwa duniani huwa wanamwamini mchezaji wake mmoja kwamba saa yoyote muda wowote anaweza akafanya maajabu. Leo Aziz Ki hakuwa kwenye fomu ya mchezo. Aziz Ki leo hakuwa kabisa mchezoni, amechoka. Sijaona production zake, sijaona akichukua watu wawili watatu, sijaona akipiga final pass za maana, sijaona akiattempt, si ndio? Sijaona zile ekaeka zake hata kwenye free kick sijaona za maana, sio? Ingekuwa ni kocha mwingine hopeless, unanisikia? Ingekuwa ni kocha mwingine hopeless, angemtoa leo Stephane Aziz Ki dakika ya 50. Kwa nini? Kwamba Aziz Ki ameshindwa kuonyesha kile ambacho anakihitaji. Kwamba Aziz Ki ameshindwa kuibeba timu yake na yeye ndo key player pale. Yaani ndo key master key. Yaani ufunguo umeshindwa kufungua. Kocha hopeless angemtoa Aziz Ki alafu angemuingiza mtu mwingine pale. Na ungeona balaa lingekuwa. Lakini kocha amemsubiria Aziz Ki ampe matokeo. Sijui unaelewa vizuri. Kwa makocha wakubwa siku zote huwa wanamwangalia mchezaji wake muhimu kwenye timu, anakuwa na subra. Kocha anakuwa na ule utulivu kwamba anytime he can score. Anytime anaweza akatupa matokeo, na ndicho ambacho amekifanya Stephane Aziz Ki. Alikosa magoli kama mawili, kuna goli moja alikosa yeye na kipa, akapiga yeye mwenyewe akajilaumu sana. Alipewa pasi moja nzuri na Max Nzengeli akapotea, lakini hii ya pili Pacome Zouzoua kwenye njia nzuri kabisa anampigia bonge moja la pasi pinpoint, pasi fulani clinical, mwamba anapiga kamba, watu wananchi wanakaa kati. Kwa hiyo kocha mkubwa siku zote anakuwa hivyo. Huwezi kutoa silaha ukasema eti game imeisha, huyu ameshindwa kutusaidia. Silaha huwaga haitoki, inabaki uwanjani.
Tumeuchambua mchezo vizuri. Fainali sasa ni Azam dhidi ya Dar es Salaam Young Africa, mchezo ambao kwangu mimi naweza kusema kama ni kisasi hivi ambacho Yanga wanataka kwenda kulipiza baada ya kwenye ligi kuweza kufungwa kuelekea mchezo dhidi ya Mamelodi. Pengine wanasema mkataa kwao huenda ukawa ni mtumwa. Faisal Salum upande wa Azam, Stephane Aziz Ki upande wa Dar es Salaam Young Africa. Hawa ni matop scorer katika ligi kuu ya NBC. Yes. Wanakutana tena fainali. Tutarajie mchezo wa aina gani? Tutarajie mchezaji bora wa timu hizi mbili atatokea Azam au Yanga? Tutarajie mfungaji wa NBC atatokea katika timu hizi mbili, Azam pamoja na Yanga. Stephane Aziz Ki, Faisal Salum, finali Azam dhidi ya Yanga. Hii ni kwako Friji Bovu, mtazamo wako nalionaje baada ya mchezo leo kumalizika?
Kwanza wanacheza, wanakutana na wachezaji wote wenye pressure. Unajua Aziz Ki anataka ana goli 15, Faisal ana goli 15 kwenye ligi, lakini ule ni mchezo mwingine tofauti kabisa. Ule sio mchezo wa ligi, sio? Kwa pale hakutakuwepo na pressure aina yoyote, kwa sababu hakuna goli ambalo linaweza likamuongezea mtu kwenye kutafuta golden boot, sawa? Pale kinachoonekana ni ubora wa siku mchezaji atakavyokuwa ameamka. Unajua hao ni wachezaji wote bora, sawa? Faisal jana kafunga, leo Aziz Ki amefunga. Sio, naelewa vizuri. Jana Faisal kaweka goli, leo Azizi kaweka, na afu sio magoli ya penalti.
Sababu Sopu ndo alipiga goli la penalti na goli lingine la kichwa. Kwa hiyo wanakutana wachezaji ambao wana profile kubwa sasa hivi, wako kwenye sayari yao. Yaani Faisal pamoja na Aziz Ki wako kwenye sayari yao sasa hivi wanaelea.
Viungo hao.
Wako pale juu, yani wako pale juu. Kusanya wote wa ligi nzima, wanaoelea ni wawili tu pale, Faisal pamoja na Aziz Ki. Na bado wana energy ya upambanaji. Kwa hiyo ni mechi nzuri. Azam haumwangalii Faisal peke yake. Ni kisasi kwa sababu raundi ya pili Azam amempiga Young Africans magoli ya kutosha tu. Kwa hiyo wanajua kwamba wapi kwa Yanga panavuja. Unajua Azam wanajua kwa Yanga panavuja sehemu gani. Kwa hiyo wanaweza wakaenda wakakorokochoa tena. Yaani Yanga akisinzia kwenye hii mechi anaweza akakorokocholewa kwa sababu ana mtu mbaya anaitwa Sopu ambaye aliwafanya kitu mbaya sana akiwa Coastal Union, aliwapiga Young Africans, alipiga hat-trick yule. Chuma tatu mwanaume alipiga kwenye mechi moja ya dabi, which is impossible. Lakini kwa Simba na Yanga mpaka leo hakuna mtu ambaye amepiga hat-trick zaidi ya Abdallah King Kibadeni Mputa. Miaka hiyo wewe bado haujulikani kama uko utakuja lini mjini. Bado 96.
Kwenye kiuno. Sasa 96 si ndio umri wangu sasa huo. Dharau hizi.
Kwa hiyo Faisal ubora alionao anaweza akawashangaza sana Yanga Afrika, kwa sababu Faisal anajua ametoka Yanga, maneno yalikuwa mengi sana, na huwa akikutana na Yanga pia ubora unakuwa mkubwa sana. Nakumbuka kwenye ile mechi ya Yanga na Azam, raundi ya pili ya ligi kuu ya Tanzania bara, Faisal alikuwa anakabwa sana na Khalid Aucho mpaka wanashikana mashati. Kuna muda Aucho alikuwa anampiga sana kiatu Faisal, kwa sababu anajua Faisal tu ukimwachia acheze free anaweza kuadhibu any time. Mwamba ana kasi, ana energy na skills, hivyo vitu vitatu anavyo, alafu ni ana BB tatu, ball balance, ball technique, ball brain. Sasa mtu wa hivyo kumkaba uwanjani na kuwaga ngumu sana. Zamani alikuwa ni sure boy, Babu Kajo alivyokuwa Azam alikuwa na hiyo BB tatu zote, lakini this time Babu Kajo hana. Amefika Young Africans wamemtorotesha, wamempoteza.
Na B moja.
Sasa hivi ana B moja tu.
B moja. Brain.
Ball brain hana. Sasa hivi
Brain tu. Alaki brain kichwani.
labda ball balance.
Okay.
Kwa hiyo mambo amekataa. Ukija kwa upande wa wachezaji wa Azam wako vizuri sana. Jana nimejaribu kuangalia dhidi ya Coast. Unajua Coast sio timu mbaya. Coast wako top 4 ya ligi kuu.
Mchezo wa jana ile
Na ukiangalia Coastal Union jana ndo katika siku wamecheza vibaya.
wamepewa ile.
Katika siku zote sijajua kitu gani kilitokea, lakini katika siku Coastal walicheza vibaya ni jana.
Watu wanasema
Kwa goalkeeper Ley Matampi ambaye ana clean sheet 13 sawa na Djigui Diarra, jana ameruhusu goli 3. Ametoka baadaye akaomba atoke. Serious? Kwamba ameumia bega. Like serious?
inasemekana.
Lameck Lawi miongoni mwa mabeki hatari sana ambaye Simba tunaambiwa kwamba tayari jambo linakamilika. Jana ameshindwa kuonyesha balaa. Sijui unaelewa? Azam akamaliza shughuli kiulaini. Goli 3 kumpiga Coast ni kitu kigumu sana. Coast ambaye ina madefender bora, ina goalkeeper bora mpaka sasa, ina forward line nzuri, lakini wameshindwa ku unlock jana Azam. So mechi ya Azam na Yanga inaweza ikaleta taswira mpya kwenye hii fainali, kwa sababu Azam unajua hawajai kuchukua ile kombe muda mrefu kidogo. Na hii ndio sehemu pekee ambapo Azam anaweza akajifariji. Sijui unaelewa vizuri. Yaani Azam anaweza akajifariji kwa sababu kwenye ligi Azam ameshindwa. Kila kirukaruka kwa maharage yanakataa kuiva. Kila maharage ya Azam akiruka yanakataa kuiva. Kwa hiyo anaangalia, ana hiyo energy, ana huo uwezo wa kupambana dhidi ya Young Africans za kuweza kufanya chochote, kwa sababu ukiangalia kuanzia eneo lao la ulinzi, kuanzia golini, Mohamed Mustafa, one of the best goalkeepers in this country right now, unaweza ukamfananisha na magolikipa wengine. Mbavu ya kulia Lusajo Mwaikenda, kushoto Pascal Msindo, mabeki pale Amo na Manyama au Fuentes Mendoza, yani miongoni mwa mabeki bora sana. Fuentes Mendoza haimbi kwa sababu alichelewa kuja kwenye ligi na amefika tayari baka amechochea, ndio maana sasa hivi hata kwenye categories za tuzo to me, hata kama ameingia dirisha dogo ningempa Fuentes Mendoza kwa sababu mpaka sasa amehakikisha defense ya Azam imekuwa bora sana. Unao hao watu, una option ya mabeki zaidi ya wanne afu wote wakali. Manyama, Daniel Amo, Mendoza, Yannick Bangala. Sijui unaelewa. Juu pale sasa ndo namtia mtaalamu pale Yahya bin Zaidi, alafu kule Kipre Junior, kule unamweka Jibril Sila, pale Faisal Salum Feitoto, pale Sop, alafu naangalia timu ilivyokuwa na mseto wa wazawa. Mseto wa wazawa alafu wanaujua mpira. So ni mechi nzuri sana. Kama leo Yanga walipewa tough game na EF, wanachokutana na Azam ni kisanga, kwa sababu wakifanya mistake ndogo tu wanaweza kaumia, kwa sababu Ihefu walikuwa tu wanashindwa kufunga magoli au kupeleka mipira kambani. Lakini Azam wana watu wa staili hiyo ya kufunga, wana Faisal, Jibril Sila, Kipre Junior, hao wote wanafunga, sio? Anaweza akafunga kwenye box au akafunga nje. So mechi inaweza ikawa tough, lakini Yanga kwa sababu ni wakubwa.
Kongwe.
Wanasema wakubwa siku zote ni wakubwa tu. Kama leo kilichoamua mechi ni ukubwa.
Muda tu moja caption moja nimesema kwamba kama ulijua utatoa, kwa nini umcheleweshe?
Ndo hapo. Ndio ile unambembeleza la mama.
Kesho jioni.
Yaani umemtokea mrembo kabisa, unaongea na mrembo, yeye mwenyewe ana kiashiria cha kukupenda penda. Lakini anakuchelewesha tu, lakini mwisho wa siku baadaye mnakuwa mnaishi pamoja.
Alafu anakupa.
Mnaishi pamoja. Hayo uliosema ni wewe utajua mwenyewe.
Alafu anakupa.
Ila mimi siwezi kusema maneno hayo, maneno mabaya sana. Ila baadaye ameelewa mnakaa. Lakini ndo kama ambavyo inakuwa Ihefu.
Hivyo.
Sasa Yanga Afrika wachezaji wameshachukua ubingwa. Akili zimesizi. Na hiyo ndo tatizo. Kwa sababu leo dhidi ya Ihefu ilikuwa inaonyesha dhahiri kwamba wachezaji wa Yanga wamesizi.
Yeah, ni kama umerelax.
Kwa sababu wameshachukua ubingwa na walikuwa wanajua Ihefu watawamaliza mapema. Ihefu wamekuja na game plan yao, wamewakazia. Maxima anajua mirija ya kuikata Yanga Afrika, kamaliza shughuli. Na hii kama itaendelea, Yanga wanaweza kapigwa na Azam. Kama wataenda kwa kurelax, tushachukua ubingwa na nini, wakaanza kujivimbia na wafanye mazoezi ya kutosha, hawasomi pia Azam, kwa sababu Azam wanahitajika kusomwa. Unajua Azam sio Azam, hii sio Azam ya kipindi kile.
Lakini Yanga ni kama Madrid kwenye fainali waga haitaki masiara unajua.
Nakwambia hivi, nisikilize kitu kimoja kitasaidia mbele ya safari. Finali ni kama tu unaingia ulingoni. Technical knockout au knockout inakuja anytime. Yaani wewe hujafikiria, watu wamekushindilia, sio? Kwa hiyo kama hujatuliza akili, kama hujawekeza kwenye mbinu za mwalimu na hujazifanyia kazi vizuri, unaweza kuumia. Kwa ndio maana wachezaji wengine wanaingia wanatolewa. Kwa nini? Haujaenda kunipa kitu ambacho nakitaka, sio? Ndio maana kocha anakasirika. Oh, nimekuingiza hujanipa kitu. Sasa kama Yanga watarelax kwamba tumeshachukua ubingwa na nini, anyway tutashinda tu na vitu kama hivyo, wanaweza kaumia. Azam atawaumiza. Azam ni wabaya sana hawa. Na Azam wana watu, wana Sopu. Wewe Sopu unamfahamu vizuri. Sopu anapiga Yanga sana. Na aliwapiga goli 3 kwenye hiyo hat-trick. Ingekuwa ni mchezaji wa Simba ndio amemfunga Yanga goli 3, angefuta ile ya Kibadeni. Na yeye pia angeanza kuimbwa kama Abdalla King Kibadeni, lakini amempiga Sopu kwa sababu sio dabi, ni Coast na Yanga, akafanya hiyo balaa, haimbwi sio, lakini ni one of the best best best, wanasema ni mashine sana katika eneo la mwisho. So hatari. Alafu kuna Faisal. So ni mechi nzuri ambayo tunasubiria kwa hamu kweli kweli, tushuhudie kwamba nani ni nani.
Sawa, ni mechi ambayo tunaisubiria kwa hamu kubwa sana. Wanasema kwamba amefungwa Ihefu, wanaoumia ni wakongwe wa Kariakoo.
Lazima umie.
Tuzungumzie Simba Sports Club, David Pasco, tunamalizia hapa.
Simba anaingiaje kwenye mechi ya leo? Simba kwenye mechi ya leo anaingiaje?
Hapana, tunazungumzia Simba kwenye muktadha wengine tofauti na ya mechi ya leo. Kwa sababu gani? Unapozungumzia Azam na Yanga huwezi ukamwacha kutomzungumzia Simba kwa sababu hawa ni magiant watatu ambao ligi ikianza tu huwa wanawekwa pale juu. Simba amekosekana katika hii michuano, ni kama amelose kwa msimu huu. Unalipi jipya kwa Simba ambalo mtazamaji anakutazama sasa hivi alifahamu?
Simba alishapotea na sikutamani kuwaongelea leo sababu tukiongelea tutakuwa tunawatonesha tu vidonda.
Na mimi nataka kidogo ili msimu ujao awe na nini.
Simba walishaharibu shughuli yao dhidi ya Mashujaa. Walienda pale Lake Tanganyika Kigoma, wakala migibuka kutosha, wakapelekwa gesti za Kazuramimba, shughuli ikaishia hapo. Kwa hiyo Simba huwezi kuwaweka tena kwenye hii, kwa sababu kama umeishindwa robo finali ya CRDB Federation, ushindwa kwenda nusu, ushindwa kwenda finali, wewe haupo, you out of this. Yani hapa sasa hivi unaongelea watu wengine tofauti kabisa, Yanga, Azam. Kwa hiyo sijajua concept yako kuwataka Simba, kwa sababu Simba wameshapoteza. Unajua nilikwambia jana Simba walikuwa na masomo walikuwa na kombi tatu PCM. Simba wamefaulu chemistry na physics, wamefeli hesabu. Sijui nilikwambia hiyo kitu. Simba wana chemistry, mathematics na physics, wamefeli hesabu, wamefaulu vingine zote. Hesabu Simba mpata F. Kwa sababu kwenye hesabu unapanga kabisa, mimi hesabu yangu 1 jumlisha 1 2, 2 jumlisha 2 4, 7 mara 3 21, 7 mara ngapi? Tebo ya 7 hiyo, sio? Simba wamefeli hapo kwa sababu wao walipanga wanataka wachukue ngao, Mapinduzi, Azam Federation na Mendo CRDB Federation pamoja na ligi kuu. Wakataka waende nusu finali, hesabu zimefeli zote. Sasa Simba inabidi warudi darasani wakarenew mitihani yao. Kwanza wakabalansishe kombi. Waende QT wakasome, receipters wakarisiti mitihani yao.
Wakifanikiwa wa balance kombi yao, kwa maana PCM isome, hesabu isome. Hesabu ampata F. Sasa kama hesabu ampata F, huwezi kuwazungumza sasa hivi kwenye Azam Federation au CRDB Federation, kwa sababu Simba huku sio kwao tena, washapoteana. Na hii inasababishwa na kutokuwa na mipango thabiti. Wewe unajua unaenda Simba hao viongozi.
Kwa nani sasa, ni kwa timu au viongozi?
Sababu wewe unajua kabisa mimi naenda kwenye ligi ya ushindani, watu wameshaanza kusajili. Kuna mtu alikuwa anaamini Coastal Union anataka kuleta wachezaji wakubwa. Umetoa wachezaji maeneo mbalimbali, Cameroon sio wapi, Kongo wapi, kina Ley Matampi hao. Unaelewa vizuri. EF wamekuja kuwatishia leo amani Yanga Afrika pale. Wameleta wachezaji wakubwa hadi mchezaji wa Super Eagles ya Nigeria mzee.
Wachezaji wakubwa.
Super Eagles, timu ya taifa ya Nigeria. Kwa hiyo ni mipango tu inahitajika, na ukitaka kufanikiwa futa. Futa tu, futa. Nimesikia na mpango wa kumuongezea Chama mkataba.
Na mimi nimesikia
Saido sio ongezea mkataba, sio ni.
jana
Unahangaika na nini? Tafuta watu miaka 28.
kauli ya msemaji katika siku moja kabla ya huu mchezo kuelekea, akasikika kwamba Stephane Aziz Ki hana mkataba.
Achana hizo story. Msemaji anafurahisha. Msemaji anafurahisha tu watu. Huwezi Simba hawezi kumsajili Aziz Ki.
Maisha watu.
Yaani wewe Simba wameshindwa kumsajili Aziz Ki akiwa ASEC Mimosas, Yanga wakampiga bao, na wakati Simba ndio walikuwa wa kwanza kumapproach Stephane Aziz Ki, leo wakamchukua Yanga Afrika. Stephane Aziz Ki aliyopanda thamani. Yanga wenyewe tu wanapambana kumbakisha Stefani pale. Kwa nini? Kwa sababu Stephane Aziz Ki amepanda thamani mara baada ya kuonekana kwenye michuano ya AFCON pia. Lakini kumbuka akiwa Burkina Faso AFCON amefaa vizuri sana ule mwamba. Haya, CAF Champions League mwamba dhidi ya Mamelodi Sundowns. Timu ya Mamelodi yote haiimbwa ni Aziz Ki. Hivi wewe unafikiri yule mchezaji wa kawaida yule? Yaani timu ya Mamelodi ina Peter Shalulile, Thembinkosi Lorch, Teboho Mokoena, ina Themba Zwane, Khuliso Mudau, ina Aubrey Modiba, ina watu. Nakutajia hapo list paka wewe uogopi, nywele haishuki, uogopi wewe. Yaani timu nzima ya Mamelodi chini ya kocha wake.
Naogopa.
Chini ya kocha wake ile timu iliyochukua AFL, iliyochukua ilimpiga Ahli goli 5 Pretoria.
Haimbi.
Alafu haiimbwa na imbo Aziz Ki. Hivyo uogopi wewe? Unajua kuna muda watu wanasema geti mimi naongea nimekula bangi. Sio nimekula, nimekunywa. Yaani nimekunywa bangi mimi.
Kwani kweli?
Mimi sijawahi kuvuta. Sinywi pombe, sili bangi. Mimi naongea uhalisia. Ndio watu wananichukia. Unajua nikiongea uhalisia watu wananichukia. Au mimi siombi hela kwa mtu.
Hawapendi kusema ukweli.
Mimi sio chawa. Mimi siwezi kwenda kuomba bwana sasa nitolee kidogo bwana.
Wewe sio kisugu.
Sina hiyo biashara, siombi ombi.
Wewe sio kisugu.
Kwa hiyo hii kutokuomba omba watu wanahisi oh sijui nini.
Wewe sio kisugu.
Kwa hiyo mimi nawaambia hivi, mchezaji anayeimbwa kuliko timu ya Mamelodi ni Aziz Ki.
Wewe sio kisugu.
Timu nzima ile haiimbwi ya Mamelodi. Anaimbwa Aziz Ki, alafu Simba anawezaje kumsajili? Wewe unajua wewe. Thamani ya Aziz Ki sasa hivi ni bilioni 2.
Ila
Simba anayo bilioni 2 hadi bilioni 3 anayo.
wana rais
Yaani Aziz Ki anabaki Yanga Afrika kwa sababu ya mapenzi na ushawishi wa Engineer Hersi Said kwenye familia ya Aziz Ki. Sababu engineer ameenda kwa mama yake wakaongea, wakanywa gahawa, wakampelekea kanga za Kariakoo, kanga nzuri zinameremeta, mama amefurahi, mwanae anatunzwa vizuri, mwanae jina limekuwa kubwa, mwanae huyo analipwa vizuri. Mama ushawishi, na mama anampenda mwanae. Kumbuka mama ndio anafahamu malezi na uchungu wa mwanae. So ndio maana Aziz Ki yule pale Yanga anaweza yaani Yanga wangesema leo Aziz Ki, labda Aziz Ki anataka kuondoa, sababu anatakiwa na timu nyingi. Kuna Kaizer, kuna Orlando, kuna wale Mamelodi, kuna Pyramid, kuna matimu Uarabuni wa kina Ronaldo huko yanamtaka. Hadi Ulaya anamtaka. Anabaki pale Yanga kwa sababu ya commitment ya viongozi, anabaki Yanga kwa sababu ya mipango na malengo, objective za Yanga. Ndio maana anabaki pale, si ndio? Sasa Simba anawezaje kumchomoa pale? Kama Simba walishindwa kumchukua Manzoki Lobi Uganda, anapanda basi. Yaani kutoka Uganda ukipitia boda ya Mtukula
anakuja kwenye uchaguzi. Oh, anarusha vidonda vya blaza. Mbona hivyo lakini? Manzoki amekujaje? Amekujaje hapa Manzoki?
wewe umenichokoza.
Amekujaje?
Yaani kama Simba walishindwa kumsajili Manzoki ambaye haumbe na tiketi ya ndege, Manzoki anaweza akapanda basi Saratoga, anaweza akapanda basi kutoka Uganda, anapitia tu boda ya Mtukula pale.
Masaa 6 7 anafika
Ile boda ya Mtukula pap, ameingia mjini hapa. Milioni 400 tu wameshindwa. Sasa kama milioni 400 ya kumchukua Manzoki aliyokuwa star wa Vipers, alikuwa MVP, amechukua tuzo ya top scorer, amefanya kila kitu pale. Kushindwa kumchukua wewe unaweza kumgusa Aziz Ki wewe. Huwezi. Adebayo Simba alimtaka, Adebayo akatimkia RS Berkane. Simba ametaka watu hivi.
Hadi yule Pacome naambiwa hadi Max alikuwa anamtaka Simba.
Wote.
Hadi Aucho alikuwa anamtaka Simba. Watu wakapiga piga mdomo Aucho mzee na nini yule pale leo.
Lakini wote hawa.
Ukiniambia kiungo bora msimu huu nani, nakwambia ni Aucho. No doubt. Huwezi kunipangua. Aucho mambo aliyofanya kwenye nchi ni makubwa. Azungumzwe sababu afungi magoli.
Aliandika mwenyewe.
Aongei sana yule. Yeye anaacha kazi iongee.
Aliandika mwenyewe kwamba
Kiungo kaumia kapata injury kubwa, ameenda kujitibu we mazoezi. Anasema Simba huwa hatibiwi, Simba anajitibu. Lion huwa achelewi kwenye matibabu. Mwamba amefanya mazoezi amerudi uwanjani. Yule pale. Hivyo unaelewa vizuri wewe, watu wana mipango, wachezaji wanaifia timu kwa sababu ya mapenzi, kwa raha wanazopewa na viongozi wao, furaha wanazopewa, wanapewa kila kitu wanachotaka. Ndio maana unaona wachezaji akiumia anatamani aendelee kucheza mpira. Sasa Simba kuna vitu vingi ambavyo vimefeli na wanatakiwa warekebishe. Tutasema mimi siwezi kunyama. Yaani mimi labda mdomo muufunge kwa sababu tunaona as long as niache bwana, as long as tunaona vitu naenda kuchapa makofi ujue.
kwani una hasira?
Sasa kama watu wana haya zikiwa namchukua. Mbona unauliza swali hivyo kwanza?
Sinasikia.
Sasa wewe unamsikiza semaji?
Sisi ndio nasema kwa niaba ya club.
Simba hawana hata robo ya theluthi ya kuweza kumsajili Stephane Aziz Ki. Huo ndio kweli.
Sikia
Wao wapambane na wachezaji ambao au sasa hapo unaweza tukaanza kuongea.
kina Akaminko nasikia.
Akaminko sawa. Sababu hizo habari za Akaminko mimi ninazo. Ila Aziz Ki hamna kabisa. Yaani Akaminko Simba wanamchukua sababu Azam na Simba kwenye masuala ya kupeana wachezaji ni issue rahisi sana.
So big deal.
Sababu Simba walirudishwa na Azam FC kwenye ubingwa msimu wa 2016-17. Azam akaambia sisi tunajua password ya ninyi kufeli. Kwa sababu tunajua password ya ninyi kufeli, sisi tutakuja na project yetu ya kutaka kutengeneza Azam ya vijana. Alafu sasa sisi tutawapa hawa wakongwe ili sisi tuone hii project yetu ya danganya toto ili nyie mfanikiwe. Wakatengeneza project yao ya vijana, wakawampeleka Boko Simba, Nyoni Simba, Aishi Simba.
Kama anafukuza hivi.
Sawa sawa. Nimemwacha nani? Na Manula.
Manula.
Watu watano, watu wanne. Wakaenda pale Simba kutoka Azam.
Timu nzima.
Pamoja na Kapombe, Boko, Nyoni, Manula. Watu wanne wameenda pale. Hao ndio walioenda kuirudisha Simba kwenye ramani. Na sasa hivi wameshaangalia kwenye ramani yao wakagundua Simba wanafeli wapi. Azam wanajua button ya mafanikio ya Simba. Wanajua wapi Simba wanafeli ili warudishe. Wao wanaenda kutafuta wachezaji bora nje. Wakifika hapa ni rahisi kuwapeleka Simba. Sasa hivi anatajwa James Akaminko na mpaka sasa hivi habari nilizonazo Simba wamefikia asilimia kubwa sana karibia 90 kumvuta James Akaminko, na hiyo dili tayari ilikuwepo tu. Ni swala la muda tu. Kwa hiyo Akaminko kwenda Simba ni swala la muda. Lakini ukiachana Akaminko na to me Akaminko Bushman, yule ni Bushman. One of the best best defensive midfielder. Yaani ukitaka kusema hivyo lazima uweke plural. One of the best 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 midfielders kwenye nchi ni pamoja na James Akaminko. Mambo anayofanya sio mchezo, anachomoa fuse na Simba hawana watu wa hivyo. Una Kanuti box to box, una Mzamiru box to box, una Ngoma box to box, hao wote box to box. Sio? Hawakabi. Yaani wao wanapenda kuenjoy kugusa kugusa kugusa. Lakini Akaminko anachomoa fuse, anatupa kule. Yuko pale Azam. Yaani yuko Azam man. Simba wewe huna mtu wa hivyo afu yuko pale Azam. Wewe unafikiria vipi inakuwaje? Unapiga tu simu moja bwana.
Timu moja.
Bwana Yusuf Salim Said, boss. Tupe Akaminko bwana.
Timu yako naangamia huko.
Tupe Akaminko, hii timu yetu hatuelewi. Tupe Akaminko, si hatumuoni mchezaji kama Akaminko sehemu nyingine. Yaani hawana scouting kwamba wakuweza kupita. Hawana Vasco da Gama katika masuala ya usajili. Kama unajua Vasco da Gama sasa hivi ni engineer eh. Yule amepita kila sehemu, kila chocho Afrika hii, ameangalia wapi naenda na kuchukua wachezaji. Sasa Simba hawana Vasco da Gama kama Engineer Hersi Said. Wao hawajapata wachezaji bora. Kila anayekuja anafeli. Yaani kila anayekuja anadunda. Sasa wakiangalia Azam Akaminko nge na wakikutana nao gana watishia amani kweli kweli.
Anakanyaga.
Hatari yule mtu baya. Sasa wanampata Akaminko mtu hatari Azam pale. Alafu wanamchukua na Faila Sufi, afu Faisal Salum Fetoto. Na ya Faisal ilikuwa ni kuzunguka mbuyu. Wewe kumbe huko mjini. Yaani sio Faisal kwenda Azam ilikuwa ni yeye kuzunguka mbuyu afu arudi zake unyamani. Na ili upate mafanikio lazima ucheze Yanga, lazima ucheze Simba. Nini sasa?
Inaturesha kidonda.
Faisal yule Simba.
Kweli.
Kwa sababu lengo la juzi ameongea Shimuibwe akasema Yanga walambi hata 10 Faisal akiuzwa.
Bwana we.
Na akasema Faisal akienda sehemu yoyote akaenda ni mafanikio kwa wao watafurahi. Sasa unafikiria wanaanza kuongea leo hivyo. Hivi afisa habari wa timu unaweza kukubali kweli Faisal auzwe wewe?
Mpaka ameanza kukubali Hashimu Ibo juu kuna jambo brothers, hujasoma. Una D mbili wewe.
Na D 1.5.
D 1.5. Kwa hiyo kama Hashimu Ibo mwenyewe alisema Faisal akienda timu yoyote ni mafanikio kwao, lakini ni mafanikio kwa timu ya taifa. Why aanze kuhubiri leo mafanikio timu ya taifa na nini, mafanikio kwa mchezaji na nini? Mchezaji bora kama Faisal unakubalije aondoke? Means tayari watu washaguswa button, oya tunamtaka huyo.
Kidogo tu.
Na Kipre Junior, hao wote ndio wanaenda kuirudisha Simba.
Yaani yanakuwa yale yale. Kina Manula kina nini?
Kina Boko ndio wanaenda kurudisha. Sio naelewa vizuri.
Kweli.
Wale ndio wanaenda kurudisha Simba kwenye ubora wake.
Kweli batani ya Simba kufanya vizuri kweli.
Azam ndo anaijua. Na wewe niambie mchezaji kutoka Azam kwenda Yanga inakuwaje?
Ndio mpaka leo.
Aliondoka tu Gadiel Michael, mpaka leo kuna vita kati ya maafisa habari wa Yanga na Babu Zaka Chumwi, Zakaria Thabiti.
Huyo mmoja.
Zakaria Zaka za kazi ana mind kweli kweli mpaka leo kuhusiana na Gadiel Michael, anasema kuna hela zao hawajapewa na Yanga. Gadiel kutoka Azam kwenda Yanga Afrika ilikuwa mtiti kweli kweli.
Yanga.
Lakini baadaye Gadiel ametoka Yanga kaenda Simba, kelele kaisha.
Kirahisi.
Unaona? Lakini mpaka leo Azam na Young Africans hauziani kabisa, kwa sababu Faisal yule kwenda Azam ni kauli ya rais, kauli ya mama.
Waligombana sana yeye Na Shua Boy.
Milioni 200 Faisal alikuwa na thamani ya milioni zaidi ya 600 hadi 700. Hebu nisikilize kwa makini, itakusaidia mbele ya safari. Yaani Faisal kwa kipindi anatoka Yanga naenda Azam alikuwa thamani yake zaidi ya milioni 600 hadi 700 hadi 800, lakini ameenda kwa milioni 200 kwa sababu ana let him go, aende tu. Maana sasa hamna namna, hamna namna. Tumeomba uwanja kwa mama, mama atupe uwanja wetu, tuongezee uwanja, tujenge uwanja. Sasa mchezaji wa CNA anataka project kubwa uwanja. Acha mchezaji aende milioni 200 fresh fresh, lakini Mwamba anarudi anakucheza Kariakoo, na akienda Kariakoo it means Faisal unamuona kwenye ramani ya soka la Afrika. Yule pale robo lazima aende. Sasa Faisal akienda robo ni uhakika maisha yake yanabadilika. Kwa Azam wako rahisi kualisha Simba kuliko kualisha Young Africans. Una maswali mengine tuondoke?
Da, bwana kwa leo naona kama tuishie hapa hivi.
Asante sana. Mimi naomba bana nipumzike kwa kweli, nimechoka sana.
Da, bwana kwa hiki ambacho amekiongea leo, kwa kutoneshwa tu kwa mashabiki wa Yanga kwa Faisal kwenda Simba.
Wadau wanafurahi wafurahi.
David Pasco, kuna zawadi kubwa sana endapo hilo jambo likikamilika. Nafikiri mashabiki wote ambao wanatazama.
Mimi si friji bovu langu mwaga likosei bwana. Si unamwona marudio hiyo Kipre Junior huyo hapo.
Bwana, shukrani sana kwa kuchukua time yako kuweza kututazama. Hii hapa ilikuwa ni updates, matukio mbalimbali, uchambuzi kati ya EF dhidi ya Yanga, mchezo ambao umetamatika sasa. Fainali ni kati ya Azam.